Spika wa bunge la kaunti ya Baringo amekamatwa na maafisa wa upelelezi wa jinai hapa jijini Nairobi akiwa njiani kuelekea nchini Uturuki. Kassait Kamket ameandikisha taarifa kuhusu mapigano yanayoendelea katika kaunti ya Baringo kufuatia matamshi yake ya awali ambayo yamedaiwa kuhamasisha chuki. Na kama anavyoarifu Hussein Mohamed, wazee kutoka jamii ya Pokot wamejitokeza na kutaka suluhu ya kudumu kuhusu swala hilo zima.
Moshi unaofuka ni dhihirisho la athari za mapigano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa baina ya jamii mbili kaunti ya Baringo, mapigano ambayo yamesababisha kuteketezwa kwa nyumba kadhaa. Shule pia hazijasazwa na uhasama unaoendelea. Hakuna masomo tena katika shule hii, madarasa yakigeuzwa kuwa magofu. Si shule tu, hata gari hili la maafisa wa polisi wa kitengo cha GSU limeteketezwa. Hii ni baada ya maafisa watatu wa polisi kuuawa siku ya Jumamosi pamoja na watu wengine wawili. Wavamizi pia waliiba bunduki tatu na zaidi ya risasi 400.
The law allows us to use our firearms in cases where officers are in imminent danger.
Ikiwa ni siku ya pili ya wenyeji kusalimisha bunduki wanazomiliki, hofu na taharuki bado imetanda.
The house belonging to a pastor, somebody who is directing people to house of God.
Kakuja hivi. Kaangalia hapa, mimi nikatoroka. Kaenda na watu ngapi? Kapita hapa, kapita la kai watu mbili mkaanguka. Lakini ngine ndio umia zaidi imeenda huko. Sasa iko mlima juu huko.
Inadaiwa kuwa kundi fulani kutoka jamii ya Pokot ndilo ambalo linawahangaisha wenyeji. Hata hivyo, mapema hii leo wazee kutoka jamii ya Pokot pamoja na seneta wa Baringo Gideon Moi waliwataka wakazi kuungana kwa pamoja na kutafuta suluhu mwafaka ya mapigano yanaendelea.
We condemn in the strongest possible terms the gutting of the schools, the three institutions by whoever has done it. So we'd like to ask the government and security forces to get to the bottom of who exactly was behind that hideous act.
Na kwa hivyo hata sisi kama Pokot, viongozi wa Pokot, tumeikataa na tumeilani haya maneno.
Criminals are criminals, whether from Ilchamus community, Pokot or Tugens.
Haya yakijiri, spika wa kaunti ya Baringo alitiwa nguvuni na maafisa wa polisi wa kitengo cha ujasusi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta akielekea nchini Uturuki kwa kile alichotaja kama ziara ya kikazi. Spika huyo pamoja na wabunge wa kaunti wawili na machifu wawili kutoka eneo hilo la magharibi mwa Pokot waliandikisha taarifa katika afisi ya kitengo cha ujasusi mjini Baringo.
Hiyo ng'ombe imerudi ama bado zingine zimeenda?
Katika eneo la Marti kule Samburu, vita sawia, watu wanne wameuawa huku wengine wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Samburu, yakiwemo majeraha ya risasi mwilini. Mifugo kadhaa pia waliibiwa wakati wa uvamizi huo. Wenyeji wanasema serikali haina budi kuingilia kati kutuliza hali na kuhakikishia usalama. Hussein Mohamed, KTN Leo.